Leo hii tunaye aliyekuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, akiweza kufafanua ni aina gani ya uongozi anaohitaji kuuona katika utawala wa John Pombe Magufuli, na hivi ndivyo namna ambavyo anauelezea utawala wake ambao anaohitaji kuona unatekelezwa katika nchi ya Tanzania.
Mpaka mwaka 1962, mwaka mmoja baada ya kupata uhuru, ndio majimbo yakavunjwa, mikoa ikaundwa. Sasa mikoa iliyoundwa mwaka 62 ilikuwa ni kugawanya majimbo tu. Utaratibu wa kutawala majimbo na utaratibu wa kutawala mikoa umebaki vile vile kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni. Sasa hili linahitaji ufafanuzi ili muelewe. Majimbo ya kikoloni yalikuwa yanaongozwa na magavana na wakuu wa majimbo wanaitwa provincial commissioners, na kamishna wa majimbo walikuwa wanateuliwa na gavana wa kikoloni. Hawakuwa wanatawaliwa, wanachaguliwa na wananchi. Wananchi hawakuwa na mamlaka yoyote juu yao. Tulipoyavunja majimbo mwaka 62 tukaanzisha mikoa, wakuu wa mikoa kama ilivyokuwa kwa wakuu wa majimbo waliendelea kuteuliwa na rais. Wananchi hamna mamlaka nao, hamuwachagui, hamwezi mkawafanya lolote wakiamua kuwavuruga. Wakuu wa wilaya, district commissioners, ni district commissioners kama walivyokuwa wakati wa ukoloni. Ndio kusema kwamba mfumo wetu wa utawala huu wa mikoa na wilaya, ukiachia majina kwamba huyu inaitwa mikoa, umebaki ule ule uliowekwa na wakoloni wa Kiingereza. Wakuu wa mikoa wanawekwa juu yetu, tupende tusipende, na hatuna lolote la kuwafanya. Wakuu wa wilaya kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni wanawekwa juu yetu, tupende tusipende, na hatuna la kuwafanya. Na makatibu tarafa na watu wa aina hiyo. Mfumo wetu wa utawala umenyakua mamlaka ya wananchi, umeyapeleka kwa hawa wakubwa, na umeyapeleka mamlaka karibu yote kwenye kichwa kimoja cha rais. Leo hii rais wa nchi hii ni mtu, ni alfa na omega wa kila kitu, alfa na omega. Sasa kwa mfano, niwape mfano watu wa Mpanda. Katiba yetu inasema kama ilivyokuwa inasema wakati wa ukoloni kwamba bunge haliwezi kujadili mswada wowote unaohusu matumizi ya fedha bila kwanza mswada huo kukubaliwa na rais na kuwasilishwa na waziri. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bunge haliwezi likaamua jambo lolote la maendeleo yenu linalohusu pesa mpaka rais aseme. Kwa tunachagua wabunge, tumekuwa tunachagua wabunge ambao kikatiba hawana mamlaka ya kujadili na kupitisha mambo yanayotuhusu sisi mpaka rais aseme. Ndio maana kitu wilayani, wakuu wa wilaya ni kila kitu. Leo hii watu wa Mpanda, pesa yenu yote ya maendeleo inayotoka serikalini ikija hapa inapelekwa kwenye, inawekwa chini ya udhibiti wa mkurugenzi wa mji wa Mpanda, au nakosea? Mmemteua nyie? Mmemteua? Mnaweza kumuondoa? Kwanza mnamfahamu. Sasa pesa yote ya kwenu, iwe ya madawa, iwe ya shule, iwe ya barabara, iwe ya maji, ikija inawekwa kwa mtu ambaye hamjamchagua na hamwezi mkamuondoa. Ameteuliwa na rais kwa sababu anazozijua rais. Sasa tunaposema tunataka Tubadilishe utaratibu wa majimbo, tuweke majimbo. Hatuna maana kurudisha majimbo ya kikoloni, tuna maana hii, tuweke utaratibu ambao sisi wananchi wa Mpanda, wa Katavi, tukitaka mkuu wa mkoa kama tunamtaka, tunamchagua wenyewe. Tukitaka mkuu wa wilaya kama tunamtaka, tunamchagua wenyewe. Tukitaka pesa zetu kuwekwa chini ya mkurugenzi wa mji kama tunataka, tunamchagua wenyewe. Na akianza kutunyeanyea tunamuondoa. Tunataka masuala yanayohusu maji ya Mpanda, maji ya Katavi yaamuliwe na wananchi wa Katavi. Tunataka ujenzi wa shule, shule yoyote ile iamuliwe na watu wa Katavi. Tunataka miradi ya hospitali. Wananchi wakisema tunahitaji hospitali, tusisubiri rais aseme, tuamue wenyewe. Tukitaka kuleta madawa, tusisubiri MSD watuletee, tununue wenyewe. Hiyo ndio maana ya kurudisha mamlaka kwenye mikono ya wananchi. Sasa kurudisha mamlaka ni pamoja na kurudisha pesa, kwa sababu yote hayo yanahitaji pesa, au sio? Utaratibu wa leo ukoje? Pesa yote inaenda Dar es Salaam, yote ya kila kitu. Halafu Dar es Salaam wakikaa wanawarudishia vijisenti, wanawarudishia vijisenti, halafu mnashukuru rais ametuletea maendeleo. Amechukua pesa yenu yote amewarudishieni vijisenti, mnamshukuru. Tunataka utaratibu tunaopendekeza, utaratibu mpya, pesa ya Katavi na pesa ya Mpanda itengeneze maisha bora Mpanda na Katavi, baki iende Dar es Salaam. Mnanipata? Ili ikalipe mishahara ya maaskari na wanajeshi na watu wengine wa serikali kuu. Lakini masuala yanayohusu maisha ya wananchi ya siku kila siku yaamuliwe na wananchi wenyewe au wawakilishi wao waliowachagua. Ndio utaratibu wa majimbo tunaoupendekeza. Mnanipata ndugu zangu? Huu utaratibu uko tofauti na utaratibu wa majimbo ya kikoloni na uko tofauti na utaratibu wa mikoa hii ambayo tumekuwa nayo tangu mwaka 62. Kwa sababu hiyo, hizi porojo za Bashiru Ally kwamba tunataka turudishe magavana wa kikoloni ni porojo tu. Na hizo porojo kama nilivyosema kwenye ile la kwanza ni porojo za watu ambao hawana hoja tena, wamebaki kuweseka. Sasa ndugu zangu, nirudi kwenye ajenda ya leo. Nirudi kwenye ajenda ya Mpanda mjini na ajenda ya Katavi. Ndugu zangu, sisi wa Chadema msimamo wetu wa uchaguzi mkuu huu uko kwenye maneno matatu: uhuru, haki, maendeleo ya watu. Uhuru, haki, maendeleo ya watu. Watu wasiokuwa huru hawawezi kuendelea, kwa sababu kama alivyosema baba wa taifa Mwalimu Nyerere mwaka 68 kwenye kitabu chake Uhuru na Maendeleo, alisema bila uhuru hakuna maendeleo. Barabara, maji, majengo, ndege, nini, hayo sio maendeleo. Hivyo ni vitu vinavyotuwezesha kupata maendeleo. Hayo ni maneno ya Mwalimu Nyerere, wala sio ya kwangu. Sasa ukitaka kujua ukweli wa maneno ya baba wa taifa juu ya kwamba Hakuna maendeleo. Tujifikirie sisi leo, tujifikirie leo baada ya miaka 5 ya Tanzania ya Magufuli. Leo hii kuna mabarabara yamejengwa, au sio? Na kuna reli inajengwa, au sio? Na kuna mandege yamenunuliwa, au sio? Sasa je, mmeendelea kiasi gani? Nyie watu wa Mpanda niambieni Mpanda mjini na ndege zilizonunuliwa na reli inayojengwa na mabarabara na maflyover na nini na lile la baharini na uwanja wa ndege wa Chato, mmeendelea kiasi gani watu wa Mpanda?
Huo ndio mfumo ambao chama cha Chadema wanaosimamia na wanahitaji kuona katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni yapi maoni yako kuhusiana na hili kutoka kwa Tundu Antipas Lissu? Ili usipitwe na yote ambayo yanazidi kujiri ndani na nje ya Tanzania, basi kuwa nasi kwa kubonyeza neno subscribe, bila kusahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinaweza kujitokeza papo kwa papo.